Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, na hii ni list. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya leo ni tarehe 1 mwezi wa 12, yani tarehe 1 Disemba, na hii kwa kawaida ni kwamba kwa kila baada ya mwezi unapokwisha huwaga zinatokaga takwimu kuhusiana na mafanikio au performance za wasanii mbalimbali kwa upande wa social media huko, yani katika social media platforms kama vile YouTube na pamoja na streaming platforms nyingine kama Boomplay, Audiomack, Spotify na nyingine nyingi. So of course kwa mwezi uliopita, mwezi wa 11, nazungumzia mwezi Novemba, tayari zimeshatoka takwimu za mwezi huo kwamba msanii gani ambaye ameibuka kidedea na msanii gani amefanya vipi kulingana na the way ambavyo mambo yalivyo. Na tayari mpaka sasa hivi kupitia mtandao wa Boomplay tayari imeshatoka listi ya wasanii ambao wamefanya poa sana kupitia mtandao huo, na nataka nikuletee hiyo countdown jinsi ambavyo wasanii hao ambavyo wameperform katika huo mtandao wa Boomplay kwenye mambo ya streams. Kuna top 3 artist ambao wametoka, kwamba wasanii watatu bora ambao wamepata streams nyingi zaidi kwa mwezi Novemba. Bwana, na moja kwa moja bila kukupotezea muda nataka nikwambie nani ambaye ameongoza. Kwa nafasi ya tatu ameikamata MBOSSO. MBOSSO ndiye msanii wa kiume. Kwa wasanii wa kiume msanii wa tatu amekamata MBOSSO katika Boomplay. Alafu msanii wa tatu, sorry, msanii wa tatu ni DIAMOND Platnumz. DIAMOND ndiye msanii wa tatu katika hii list. Mpaka hapo nadhani watu tayari wameshaanza kuelewa kabisa kwamba okay, kama DIAMOND amekuwa watatu, basi hapo juu kuna wasanii wengine watakuwa wamemzidi streams, kwa sababu tumeshazoea kwamba DIAMOND ndiye kinara wa platform nyingi, hususan sana sana kwa sasa hivi tunaona kwamba DIAMOND amekuwa ashikiki kwa upande wa YouTube. Kwenye YouTube views DIAMOND anakimbiza zaidi, lakini katika platform nyingine hizi wasanii wengine wamekuwa wakimkimbiza vile vile. So namba 3 ni DIAMOND Platnumz, namba 2 ni MBOSSO na namba 1 ni HARMONIZE. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba wasanii wa kiume walioongoza Boomplay kwa mwaka huu hapa 2023. Hii hapa pia wameitoa in the form of generally speaking, yani in general ni kwamba hao ndio wasanii ambao wamekimbiza. Hapa moja kwa moja wameandika kwamba bwana, Boomplay wametoa mrejesho wa kile ambacho kimetokea kwa mwaka huu hapa 2023 tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mwaka huu. Upande wa wasanii wa kiume walioongoza kusikilizwa kwenye mtandao huo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2022 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu hapa 2023, namba 1 amekamata HARMONIZE akiwa ana jumla ya namba mbili amekamata MBOSSO na huku namba 3 ikiwa imekamatwa na DIAMOND Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, the way ambavyo situation ilivyo. Boomplay wenyewe wametoa hiyo listi ya wasanii hao the way ambavyo wameperform. Hata Kondegang wenyewe nao pia wamepost hiyo wakiwa wamesema kwamba bwana, wasanii wa kiume walioongoza kwenye app ya Boomplay kwa kusikilizwa kwa mwaka huu 2023, HARMONIZE amekamata namba 1, namba 2 MBOSSO na namba 3 ni DIAMOND Platnumz. Hiyo ni kulingana na idadi ya streams kwenye mtandao huo wa Boomplay hapa Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile Mr Pimbi, tunafahamu kabisa kwamba Mr Pimbi bwana ni moja kati ya masapota wakubwa sana wa HARMONIZE, na yeye pia baada ya kuona HARMONIZE amekamata namba 1 katika streaming ya Boomplay kwa mwaka huu hapa 2023, moja kwa moja Mr Pimbi amesema kwamba bwana, namba hazidanganyi. Nadhani mnaona kabisa jinsi gani Makonde alivyotokea, alivyomtoa kamasi. Anyways, kuna msanii ana drop taratibu kabisa mdogo mdogo. Do you know why yeye vitu vidogo vidogo anavidharau na kuvichukulia poa? Ni noma sana. Mimi naona kabisa kwamba grafu yake inazidi kushuka na ameondoka kwenye ushindani, na anaondoka kwenye ushindani taratibu kabisa asipozingatia. Nipo hapa, time will tell. Mr Pimbi ameandika hivyo kwamba akiwa nadhani hapa alikuwa anamaanisha kwamba DIAMOND Platnumz kama vile anashuka katika swala zima la ushindani hapa Tanzania katika upande wa music industry. Okay, ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna page, kuna takwimu nyingine zimetoka wakiwa wanazungumzia nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi katika mtandao wa Apple Music. Tukiachana na Boomplay ambapo HARMONIZE amekamata namba 1, namba 2 MBOSSO, namba 3 DIAMOND Platnumz. Kwenye upande wa Apple Music pia ni kwamba kuna list imetoka ya takwimu za top 10 songs ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia Apple Music. Kwa hiyo katika hii top 10 chart imetoka, countdown list imetoka, na nitaanza hapa namba 10 mpaka namba 1. Ujue kabisa kwamba huko Apple Music bwana, nani ambaye ndiye mbabe na nyimbo gani ambayo imefanya vizuri kwa kukamata streams nyingi zaidi kwenye mtandao huo. Ni kwamba namba 10 hapa bwana ameikamata Namba 10 ni nyimbo inaitwa Tomorrow ya Marioo, imekamata namba 10. Namba 9 ni nyimbo inaitwa Nitongoze ya Rayvanny na Diamond Platnumz, imekamata namba 9. Namba 7 ni Lonely ya Marioo, imekamata namba 7 kama nilivyokuambia. Namba 6 ni Enjoy ya Juma Jux akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Namba 5 ni Yataniua, hii ni nyimbo ya MBOSSO akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Namba 4 ni Shetani, hii hapa ni nyimbo ya MBOSSO akiwa ameshirikiana na Costa Titch. Lakini pia vile vile namba 3 ni Nani, hii ya Abigail Chams akiwa ameshirikiana na Marioo. Namba 2 ni Nobody ya Darasa CM255 CMG pamoja na BN Soul kutoka Kenya. Namba 1 ni Single Again ya Harmonize. So hivyo ndivyo the way ambavyo situation ilivyo, ni kwamba kwa mujibu wa charts za Apple Music hapa Tanzania, hizo ndio nyimbo ambazo zimekimbiza zaidi kwenye upande wa mtandao wa Apple Music kwa mwaka mzima huu hapa wa 2023. Ni kwamba ngoma ya Harmonize Single Again imeibuka kidedea, yani ndo kinara ikiwa iko namba 1. Umeona bwana? So hivyo ndivyo the way ambavyo situation ilivyo. Kama nilivyokuambia, hiyo ndo top 10 tracks ambazo zimekimbiza Apple Music. Lakini kwa upande wa wanawake, wasanii wa kike walioongoza kwa kusikilizwa Boomplay, kwa nikutajia wasanii wa kiume aliongoza Harmonize, namba 2 MBOSSO, namba 3 Diamond Platnumz. Kwa wasanii wa kike namba 1 ni Zuchu, namba 2 ni Nandy na namba 3 ni Yami. So hao ndo wasanii wa kike kwenye upande wa Boomplay kwa mwaka huu hapa wameongoza kwa streams, Zuchu, Nandy na Yami, ambapo Yami ni msanii wa Nandy. Okay, ukija kwa upande wa hip hop wasanii, sasa tumehamia kwenye upande wa YouTube. Sasa wasanii ambao wamekimbiza kwa views YouTube kwa mwezi uliopita. Hii sio in general labda mwaka mzima, hapana, hii ni kwa mwezi uliopita. Namba 1 bwana ni Mwana FA, namba 10 ni Mwana FA, namba akiwa na views 197,000. Namba 9 ni AY 221,000. Namba 3 ni Roma 311,000. Namba 7 ni Stamina Shorobwenzi 312,000. Namba 6 ni Nay 456,000. Namba 5 ni Rosary akiwa na 500,000. Namba 4 ni Kontawa akiwa na 572,000. Namba 3 ni Professor J 723,000. Namba 2 ni Billnass 1,400,000. Namba 1 ni Darasa 2,200,000. So Darasa anakimbiza kwa upande wa views kwa mwezi Novemba huko YouTube. Lakini pia vile vile kitu ambacho ulikuwa hujui kwa huko huko YouTube ni kwamba hatimaye Harmonize naye pia amekuwa msanii ambaye ana jumla ya views bilioni YouTube. Kwa hiyo Harmonize amefikisha total views ya bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Tembo amekuwa ni msanii wa tatu kutoka Afrika Mashariki kufikisha views hao bilioni kwenye mtandao huo wa YouTube. Tunafahamu hilo, tunajua kabisa kwamba Diamond pamoja na Rayvanny na wenyewe nao pia tayari wameshafikisha jumla ya views bilioni huko YouTube. Alianza Diamond akafuata Rayvanny, namba 3 ndo Harmonize naye pia amefikisha billion views. Bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Kama ulikuwa ufahamu, basi nadhani hapo nitakuwa nimekufahamisha kiurahisi kabisa, kiwepesi, na utakuwa tayari umepata kufahamu kidogo kwa at least kwa hizo list ambazo nimekutolea kwa siku hii ya leo. Lakini bado countdown.